Karibu sana JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uweze kujifunza trick mbalimbali katika production. Leo tutakwenda kuonyesha jinsi ya kutranspose kile kitu ambacho unataka kukipiga kwenye key nyingine. Kwenye contact, unapokuwa kwenye contact una transpose vipi, nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kutranspose. Lakini pia nitakuonyesha kutranspose ukiwa kwenye super quarter. Nitakwenda kuonyesha vitu viwili kwenye contact pamoja na super quarter. Mfano huko kwenye contact yako hapa unataka kupiga sauti kama hivi. Hapa napiga C lakini nataka ni transpose labda iende kwenye D. D actually ni hapa. Sasa kama huwezi kupiga D kamili, upo kwenye C ila unataka isound D, basi utakachokifanya utakuja kwenye time hapa, utasogeza kwenda mbili mbele, maana yake utakuwa umetoka kwenye C, C sharp then D. Kwa hiyo itakuwa mbili kwenda mbele. Ukipiga ita sound D kama hivi. Ukiangalia chini hapo kwenye key zangu utaona napiga C lakini sauti inayolia hapo ni D, ambayo nikirudisha kwenye 0 hapa, angalia kwa makini, napiga kwenye D hapa sasa usikilize, ambapo nikipigia hapa inatakiwa sound C kama hii, lakini nikisogeza mbili maana yake nitakuwa nimehamisha kwenda kwenye D, ita sound. Ikiwa napiga hapa kwenye C itakuwa D. Kwa hiyo hakikisha kile utakachotaka kukipiga hapa utakuja utakisogezea hapa ili vyote viende sawa visipishane. Haya, kwenye super quarter na kwenyewe unasogezaje? Super quarter ni hapa, na yenyewe ukipiga na yenyewe utakuja kusogezea hapa hapa hapa. Ikiwa hapa itakuwa C au hata kama unapiga F uta transpose hapa kwenye chiki alama hapa, utasogeza mbele. Hapa nitakuwa napiga G sio F tena. Kwa kama ni C itahama, yaani kila unayopiga itakuwa imeshahama kutokana na kile ambacho umetranspose. Basi nikutakia wakati mwema JJM Media Production. Kama una maoni basi tuta comment katika video yetu, tuendelee kufundishana zaidi na zaidi. Nikutakie wakati mwema. Lakini pia kama bado upo katika group letu, basi unicheki katika namba unaiona katika screen yako, utaweza kukuadi katika group la maproducer. Nikutakie wakati mwema, goodbye.